Karibu tena. Mamlaka ya mazingira nchini NEMA imeafikiana na wazee wa jamii ya Abagusii kushirikiana kwa karibu katika masuala ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji eneo la Gusii. Wakizungumza na wanahabari baada ya kikao na wazee hao eneo la Bomachoge, mkurugenzi mkuu wa NEMA Amos Andama amesema kuwa uwepo wa wazee kutoka jamii hiyo utasaidia pakubwa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa upanzi wa miti ya kiasili katika mpango mzima wa kitaifa kuwa na asilimia 10 ya misitu kote nchini. Suala la miti aina ya mikalatusi ingali kero, wakazi wakiwataka wenyeji mashambani kuelimishwa kuhusu madhara ya miti hiyo.
We have agreed. We have made several agreements with these elders, and one of the agreements is that they are going to include environmental conservation as one of their main objectives.
Wamekuja sio kuja kutupembeleza, wamekuja kutukumbusha ya kwamba kuna mambo tusipoangalia yataharibika. Yale yote wametuambia huko ndani tumeyakubali kwa roho moja sisi sote. Ati tunaenda kufanya tuwezavyo kuona ya kwamba tumelinda mito yetu.
So we were able to plant about 12,000 seedlings in Nyanturago. So today now that effort and that message, now we are moving to Bomachoge. And Bomachoge County has quite a number of wetlands. So if we plant the right tree species, I think also if we plant even bamboo, there are so many benefits arising from bamboo.